Isaya Lameck Kisuganika ambaye kwa sasa ni marehemu alirudi nyumbani kwake akiwa katika hali ya ulevi. Ndipo ulipozuka ugomvi na mtoto wake huyo Yohana Isaya Lameck Kisuganika ambaye alimpiga ngumi baba yake sehemu za usoni na kudondoka chini kisha kuendelea kumkanyaga sehemu za tumboni, hali iliyopelekea baba huyo kupata maumivu makali katika mwili wake. Baada ya tukio hilo, ndugu wa marehemu waliamua ugomvi na kumpatia msaada huyo mwanamume wa matibabu, lakini aliendelea kubaki katika hali hiyo ya ulevi na baadaye tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 12 alfajiri aliweza kugundulika kuwa amefariki dunia. Alizidiwa na kupoteza maisha yake. Walipofuatilia walifanikiwa kumkamata Nuru Muhammad Hassan miaka 35, mkulima mkazi wa Kisaki, akiwa nyumbani kwake, na baada ya kumfanyia upekuzi katika nyumba hiyo waliweza kumkuta akiwa na pembe moja ya ndovu yenye thamani ya shilingi kilogramu 7.5 na thamani ya pembe hiyo ni milioni 34 laki sita thelathini na tano ikiwa imehifadhiwa kwenye mfuko wa sulfate kisha kufichwa katika uvungu wa kitanda chake. Mtuhumiwa anaendelea kuhojiwa na hatua za kumfikisha mahakamani zinafuata.